Ndugu mtazamaji wa kipindi cha Fahamu TV, leo katika kipindi chetu cha Fahamu TV tuko katika mtaa wa Boko. Tuko na viongozi wetu mahiri, watatupa machache kuhusu mtaa wa Boko. Kwa majina naitwa Asda Ramadhani almaarufu MC namba moja. Niko na mtangazaji mwenzangu, karibu jitambulishe.
Naam, asante sana. Kama alivyosema MC namba moja, mtangazaji mwenzangu huyu mahiri kabisa, amesema tuko katika mtaa wa Boko, na kama tulivyo kawaida yetu, Fahamu TV tunataka tukuelimishe zaidi. Tuko na mangure hapa kama mnavyowaona wa Chama cha Mapinduzi wakiwa na jembe lao jemedari kabisa. Huyu mtu mmoja mahiri sana, mtu mimi naweza nikasema wa miraba minne huyu, baba mwenye kijiti chake, baba mwenye chama chake huyu katika mtaa huu wa Boko. Naam, kama alivyosema MC namba moja pale, yuko na mimi mtangazaji mwenzie MG01 wa Fahamu TV.
Asante mtangazaji mwenzangu, nitapeleka moja kwa moja kijiti hiki kwa viongozi wetu waweze kujitambulisha. Baada ya hapo, tutafanya mazungumzo machache ya Fahamu TV. Karibu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa tawi hili la Boko.
Asante. Kwa majina naitwa Felix Felician Palangula, mwenyekiti wa CCM tawi la Boko.
Mwenyekiti huyu ameambatana na viongozi wenzake ambao wanamsaidia katika kutimiza yale majukumu yote ambayo wamepewa na Chama cha Mapinduzi kukamilisha ilani ya chama. Viongozi wenzake watajitambulisha.
Asante. Kwa majina naitwa Isa Okindo, katibu wa CCM tawi la Boko.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Sebilo Filipo Mchango, katibu wa siasa na uenezi katika tawi la Boko. Karibuni sana.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Fahamu TV. Leo tunakufahamisha zaidi yale yanayojiri hapa Boko. Viongozi wa chama wako mahiri katika kutetea kijiti chao au kiti chao cha uongozi katika mtaa wao wa Boko, lakini tuna machache ya kuzungumza na nyinyi viongozi wa Boko. Leo Fahamu TV ipo kwa ajili ya kuzungumza yale yote ambayo yanafanywa na kiongozi wenu mahiri, mbunge wa jimbo la Kawe. Je, mwenezi, unaweza kutupatia ufafanuzi mangapi ambayo yamefanyika katika mtaa wa Boko kupitia usimamizi wa mbunge wetu wa jimbo la Kawe?
Asante ndugu mtangazaji. Katika mtaa wetu wa Boko yamefanyika mambo mengi sana ya kijamii na pia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tukianza ya kijamii, tuna maboresho makubwa sana katika shule zetu za msingi. Ziko shule mbili, shule ya msingi Boko na shule ya msingi Mtambani. Zote zimefanyia maboresho makubwa ya kuongeza majengo kwa ajili ya kuendelea kujisomea wanafunzi wetu pamoja na vyoo ambazo zilikuwa changamoto kubwa katika shule hizi mbili. Vyoo vilikuwa ni hafifu mpaka shule ya Boko kupelekea ifungwe, lakini kwa juhudi za mbunge wetu mambo yakawa mazuri, vyoo vimeongezwa katika shule yetu ya msingi Boko. Kuna matundu 26 mapya ambayo yameongezwa. Shule ya Mtambani matundu 13 yameongezwa kuhakikisha wanafunzi wetu wanajisaidia sehemu salama wakiwa katika shule hizo mbili za msingi. Vile vile tuna shule yetu ya msingi Boko Mtambani, shule ya sekondari Boko Mtambani, ambayo shule hii ni mpya katika mtaa wetu. Tulikuwa tuna shule hapa, shule ilikuwa ni Boko Sekondari, lakini kwa sasa katika mtaa wetu wa Boko tuna shule ya sekondari ya Boko Mtambani ambayo ndio shule ya kwanza katika kata yetu ya Bunju ambayo ina ghorofa. Jambo la kujivunia sana. Kiongozi wetu amepambana. Leo hii katika mtaa wa Boko tuna shule ya sekondari yenye ghorofa na tayari wanafunzi wako shule wanaendelea kusoma. Ukija katika mambo ya miundombinu, tuna kivuko ambacho kimejengwa kwa nguvu za Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Kawe Josephat Gwajima. Kuna kivuko kimejengwa na kimekamilika kwa asilimia kama 90, bado kama asilimia 10 ya ukamilishwaji wake ili kiendelee kukamilika zaidi. Vile vile tulikuwa tuna changamoto ya mtaro katika shule zetu mbili ya Boko na Mtambani. Hapo kwenye uwanja kuna maji yalikuwa yanajaa sana. Nyesha mvua, mtoto kwenda shule kwa ni changamoto, lazima aende abebwe ili apelekwe shule, baadaye afatwe arudishwe nyumbani. Lakini leo hii hata nyeshe mvua siku 3, maji yale pale yamewekewa mtaro na mtaro ule unatoa maji yote ndani ya nusu saa tu pale pamekauka na mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo tunaendelea kumpongeza mbunge wetu, kazi inafanyika katika mtaa wetu wa Boko. Vile vile kuja katika mambo ya kijamii mengine, kuna zahanati yetu hapa. Mheshimiwa mbunge aliendesha harambee ya ujenzi wa zahanati yetu kuongeza vyumba vitatu, na yeye akatuahidi kutuletea ultrasound kwa ajili ya matibabu katika zahanati yetu.
Bado hajafika, lakini jengo likikamilika, yeye akasema atatuletea hata kesho. Jengo likikamilika tu, ultrasound itafika na huduma zingine zitakuwa zinaendelea. Kwa hiyo katika mtaa wetu wa Boko mambo mengi yamefanyika, na sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Mbunge, mambo yanafanyika sana katika kijamii, mambo mengi yamefanyika. Vile vile kuja katika chama chetu cha Mapinduzi amefanya mambo makubwa sana. Hapa katika jengo letu kuna ukumbi hapa. Ukumbi huu ameuwezoa yeye na kurekebisha yeye na atamalizia yeye ukumbi huu mpaka uishe kuwa ukumbi wa kisasa kabisa. Kwa hiyo sisi katika mtaa wetu huu ametufanyia mambo mengi, hayo ni machache ambayo yamefanyika katika mtaa wetu huu wa Boko. Na mtangazaji.
Asante sana. Na huyo ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi katika mtaa wa Boko. Ameeleza yale yote ambayo yamefanyika katika mtaa wa Boko kupitia nguvu za mbunge wa jimbo la Kawe, Mheshimiwa Bishop Josephat Gwajima. Yes, na huu ni mtaa wa Boko. Mengi tumeyasikia kwa mwenezi, lakini pia na swali moja la kumuunganisha mwenyekiti. Hali ya chama ya mtaa wa Boko inaendaje na wananchi wa Boko?
Asante ndugu mtangazaji wa Fahamu TV. Mtaa Boko kisiasa uko vizuri kutokana na maendeleo mengi yamepatikana mtaa Boko. Nadhani katika kata ya Bunju, katika mtaa wenye maendeleo ni mtaa wa Boko. Mengi ameongea mwenezi, lakini hapo kuna mambo fulani kayasahau. Kwa mfano tuna bweni la walemavu na imani katika wilaya ya Kinondoni limeletwa katika mtaa wa Boko. Hilo ni jambo la kumsifia mbunge. Nadhani mpaka bweni limekuja Boko, unajua kuna watu wengi walipambana, lakini akaona alilete katika mtaa wa Boko, kata ya Bunju. Si hivyo tu, mbunge ametembea mashina yote 18 katika mtaa wetu wa Boko. Katika mtaa yote mbunge ameunda kamati za barabara. Mbunge anahitaji barabara zipitike, iwe mvua iwe jua. Ametembelea mitaa mashina yote, amepanga kamati za barabara. Na si hivyo tu, sehemu zenye changamoto, kwa mfano tuna shina moja, shina namba 18. Ile shina lina kivuko. Mbunge amewaahidi wale wananchi kwamba kile kivuko ataikamilisha. Maana hapa mwenezi kataja kivuko cha Boko, lakini kuna shina lipo kule. Yaani ili waunganike wanahitaji kivuko. Mbunge yeye kasema na yeye atafanya nini? Atatekeleza. Si hivyo tu, kuna shina moja, shina namba 16, 15 na 17. Hawa wana ule mto Nyakasangwe. Mbunge mpaka sasa hivi tunaongea kuna greda liko kule linachimba, liko site kwa ajili ya kuokoa watu ya yale maafa. Hiyo ni moja ya siasa ambazo katika mtaa wetu wa Boko mbunge anajaribu kuangalia sehemu ambako unaweza kutuchafua. Kwa hiyo kama mimi msimamizi wa chama na serikali, kwa kweli kwa mbunge naona akatufanyia mambo mengi sana. Si hivyo tu, mbunge bado ameelekeza katika vikundi kwa kina mama, wanawake waunganike ili aweze kuwapatia mikopo. Kuna yeye ana mkopo wa NMB amewatangazia. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa CCM, ya maana bado anawajali wananchi wetu wa hali ya chini ili aweze kuwasaidia. Kwa hiyo maana nasema katika maendeleo katika kata ya Bunju, mtaa wa Boko, kuna mambo mengi mbunge kayagusa. Kichama, wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi mtaa wa Boko wanamhitaji sana mbunge. Sana sana, kutokana ni mbunge wa kwanza kutembelea mwananchi mmoja mmoja kujua ana matatizo gani. Tuna bunge wengi washapita hapa, sio Adam J, Tamlaki, Halima Mdee, lakini hakuna mbunge aliyejitokeza na kuwatembelea wananchi nyumba kwa nyumba. Tunasema sisi ndani ya chama tunaita kitanda kwa kitanda. Mbunge wetu kalifanya, hajasubiria kwenye uchaguzi, yeye ameanza kabla ya uchaguzi. Ndio maana katika ndani ya chama tunaona tumempata mbunge ambaye anagusa mioyo ya watu. Kwa mimi nafurahi Fahamu TV kuja hapa katika mtaa wetu wa Boko kuunganika kuyasikiliza ni yapi mbunge amefanya, na yako mengi. Nadhani mwenezi kasema na mimi nimeongezea, lakini kikubwa zaidi tunapenda tufahamu kwamba nyuma ya mbunge tunaye rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na imani ya mambo yote aliyofanya mbunge na huyu mama yetu yupo. Kwa hiyo salamu zetu tupelekeni kwa rais kwamba mtaa Boko Tunafurahi tulipata jembe letu mbunge. Mimi kama mwenyekiti wa CCM nafurahi sana kutembeleni, asanteni sana.
Pamoja kama tulivyosikia kutoka kwa mwenezi pamoja na mwenyekiti, mambo ambayo yamefanyika katika mtaa wa Boko hapa. Naamini kuna mengi yamefanyika na ninajua nahitaji kuyafahamu zaidi, maana tunafahamu wananchi wa Boko wanafahamu, ila Fahamu TV tunahitaji kuwafahamisha zaidi. Na moja kwa moja tunaenda hapa kwa katibu wetu wa chama.
Naam.
Kama lilivyo jina lake, ina maana ndo mtendaji mkuu, na ninaamini kuna siri nyingi sana katika ukatibu wako. Tumesikia eneo la Boko kuna michezo. Tunahitaji kufahamu zaidi hali ya michezo katika eneo la Boko, maana kama alivyosema mwenyekiti hapo kwamba mbunge wetu ametembea nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuzungumza na wananchi. Wewe kama katibu, hebu tuweke sawa katika hili. Karibu.
Naam, kama nilivyozungumza, naitwa Isa Lukindo, katibu wa CCM tawi la Boko. Upande wa michezo pia ndio mratibu wa michezo jimbo la Kawe. Kwa sababu unaweza swala la michezo. Ni kweli Mheshimiwa mbunge amefanya mambo makubwa hasa mtaa wetu wa Boko. Tayari tumeunda timu 18 ambayo katika mashina 18 ambayo ligi hii ya Gwajima Red Cup imeendelea na sasa iko katika hatua ya fainali ambayo ni kati ya shina namba 18 na namba 10 ambao wao wanasubiria utaratibu wa kimichezo ukiendelea ili kupata mshindi wa kwanza shilingi milioni 1, mshindi wa pili 500,000, mshindi wa tatu 300,000. Lakini pia katika timu hizo zote Mheshimiwa mbunge ameshagawa jezi ambazo kila timu imepata jezi, na katika ushiriki finali tunasubiri finali tu ili kuweka sawa mambo swala ya kimichezo. Lakini kwa sio Mheshimiwa mbunge katika swala la michezo si kwa Boko tu. Hii ni zoezi ambalo anafanya ni endelevu katika jimbo la Kawe, ambapo na sisi kama waratibu wa michezo ukiachana na katibu wa Chama cha Mapinduzi, sasa hivi Mheshimiwa mbunge ameshatembea fainali zaidi ya 5 katika kila kata. Tunaanza kuanza kupunguza zile fainali. Wakati Mheshimiwa mbunge anapotembea katika zile fainali, cha kwanza anarudi tena katika shina hadi shina kwenda kuzungumza na wananchi na kujua changamoto zao, lakini pia katika upande wa michezo akiendelea kuongezea jezi kwa kila timu ili kuendelea hamasa ya michezo katika kila sehemu za kata katika jimbo la Kawe. Lakini si hivyo tu, Mheshimiwa mbunge anakwenda kuwezesha mambo mbalimbali katika kila shina kuhusiana na miundombinu ya barabara katika zile kamati ambazo zilizoundwa kupitia michezo siku ya fainali katika michezo, lakini pia anatengeneza sana miundombinu. Kwa hiyo katika zoezi hili la michezo Mheshimiwa mbunge amepiga mwingi hasa katika upande wa rede. Timu mchezo wa rede ulikuwa haupo na watu wengi washaanza kusahau, lakini sasa hivi umekuwa ni sehemu ya chachu na sehemu kubwa ya hamasa katika sehemu mbalimbali hasa mchezo wa rede. Nampongeza sana Mheshimiwa mbunge na nampa support sana Mheshimiwa mbunge. Kiuhalisia ni mbunge wa mfano katika jimbo letu la Kawe, lakini kwa nchi nzima kwa ujumla, kwa sababu ni wabunge wengi huwa wanaonekana kipindi kwa kipindi, hasa vipindi vya kipindi cha uchaguzi. Lakini Mheshimiwa mbunge huyu toka achaguliwe amekuwa ni mtu wa site, ikiwa kwenye mafuriko, ikiwa kwenye michezo, ikiwa kwenye sehemu mbalimbali, ni mtu ambao ni mtu wa watu, ni sehemu ya jicho kubwa la kumwangalia Mheshimiwa mbunge. Tunampongeza Mheshimiwa mbunge Askofu Gwajima, na ndio pia ni mneki wa CCM Taifa. Tunampongeza na tunamshukuru sana. Tunampa salamu pia Mheshimiwa Rais, ama kwa jicho lingine Mheshimiwa mbunge wetu.
Kama tulivyosikia hapa, viongozi wa chama akiwemo mwenyekiti hapa wa chama, katibu mwenezi pamoja na katibu mwenyewe hapa wa chama wameongea yote yaliyofanywa na Mheshimiwa Gwajima. Kwa nini tusimpe maua yake jamani? Tunajua unafahamu, lakini Fahamu TV inakufahamisha zaidi. Twende tukaendelee na kuendelea kuyaona hiyo miradi ambayo tumeambiwa na huyu mwenyekiti wa chama hapa kwamba imefanywa. Je, ni kweli imefanywa? Sisi hatujui, lakini twende tukafahamishwe na Fahamu TV. Asante.
Ndugu mtazamaji wa Fahamu TV, leo tumepiga hodi katika mtaa wa Boko katika kujua yale yote ambayo yanafanyika katika mtaa kwa mtaa. Tunajua unafahamu, karibu tukufahamishe zaidi. Tuko na mjumbe wa serikali za mtaa wa Boko, atazungumza na sisi mawili machache, lakini pia ataongea yale yote ambayo yamefanywa na uongozi wake wa awamu ya sita. Karibu ndugu mjumbe.
Asante sana kwa majina, naitwa Eliakimu Sangaisa Mwampanya, ni mjumbe wa serikali ya mtaa Boko. Serikali ya mtaa wa Boko mengi imefanya, kwa sababu kama unavyojua tunaelekea mwishoni, tunamaliza miaka 5 na tumekuwa karibu sana na mheshimiwa mbunge. Mengi tumeyafanya, lakini mbunge ametuheshimisha kusema kweli.
Mojawapo ni barabara ambayo inaenda Chasimba, kile kivuko ni nguvu za mbunge aliwezesha. Ile Chasimba ilikuwa na migogoro, lakini leo kupitia mbunge barabara za kwa amezichonga na wananchi wanaendelea vizuri tu. Kuna maji, kuna umeme, na kama unavyosikia kule kulikuwa na mgogoro, mbunge aliingilia ili kusudi wananchi kulingana na ile ada iliyotakiwa ilipo 6,400, lengo lake aipiganie ishuke bei kidogo kulingana na wananchi pale. Na vile vile mbunge amejitahidi sana kugusa mpaka watu wa hali ya chini. Tulikuwa na vijana ambao wana vikundi ambao wanasafisha mito, walikuwa hawapati vibali, na alipambania mpaka awamu ya rais ambaye amefariki Magufuli, aliwaita wale vijana wanaitwa vijana wa Machepe, na wameunda makundi mpaka mkoa. Kwa wale na nguvu hiyo tayari imetusaidia. Unaposema nguvu ya Machepe, umegusa mamalishe, umegusa madalali, umegusa madereva. Kwa hiyo umegusa nyanja nyingi za uchumi wa hali ya chini. Kwa hiyo yote haya mheshimiwa mbunge ametusaidia sana. Kwa hiyo kama serikali tukiwa tukimlilia kila jambo alifanyike na kweli linahitaji pale kwenye uwezo wake, anatusaidia. Kwa hiyo mimi niseme kwa machache kama nilivyosemea kwa kuhusu mheshimiwa mbunge kwa hapa Boko aliyotufanyia kama sisi. Huwa tukimulilia jambo anakuja. Anatufuatilia mpaka hapa tulipofikia, na bado ameahidi bado kutuletea greda ili tuendelee kusafisha mitaa yetu kupitia TARURA. Na mengine mheshimiwa mbunge ni mengi ambayo ametuahidi ambayo yatatekelezwa, hasa na barabara zile za kuunganisha Chasimba na Chachui na kuelekea Wazo. Ile ni barabara ni kubwa sana, naye ameahidi kuifanyia kazi. Na vile vile katika kipindi hiki katika mtaa wetu tunashukuru kwa sababu wasichana binti zetu wote walikuwa wengi, jioni anaenda kwenye vijiwe kama vya kupiga soga, lakini ametusaidia kwa kupitia mashindano alianzisha. Kama sisi viongozi wa serikali ya mtaa lazima tumshukuru, katupunguzia grupu la mabinti kuzurura ovyo mitaani, akili yao yote anawaza masuala ya michezo ya rede, ambayo sasa hivi ukisema rede tu unamgusa Gwajima. Hayo yote ni ya mheshimiwa Gwajima, ametusaidia kipindi hichi ambacho tunakwenda nacho, na bado hajakata tamaa. Pamoja na kwamba tunaenda ukingoni, bado ametuambia tuibue fursa ambazo tunaonekana tunaweza tukazifanya kabla ya kumaliza mwezi wa 10, bado yuko na sisi. Asante sana.
Ndugu mtazamaji wa Fahamu TV, leo tumekufahamisha tukiwa na mjumbe wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na huu ni mtaa wa Boko. Tunakuambia ukaribu na tuendelee pamoja.
Na moja kwa moja Fahamu TV imekuleta moja kwa moja mpaka kwenye zahanati ya Boko ambayo Mheshimiwa Josephat Gwajima jiwe hili la mbinguni lilifanya harambee ya majengo hapa pamoja na kipimo kwa ajili ya hii zahanati. Moja kwa moja tukaungane na muuguzi ama daktari katika zahanati hii atuambie mambo mawili matatu juu ya hiyo harambee. Asante.
Ndugu mtazamaji wa Fahamu TV, hapa tupo katika zahanati ya Boko ambayo imejengwa kwa nguvu za wananchi, lakini pia mbunge wa jimbo la Kawe amewekeza, ameweza kufanya vitu vingi katika hiyo hospitali. Niko na daktari hapa ajitambulishe ili tuendelee na mahojiano mawili machache.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Lilian Mselemu, mganga mfawidhi wa zahanati ya Boko. Karibuni.
Asante sana mganga mfawizi wa zahanati ya Boko. Mimi ni MC namba 1, nimekuja tupige mawili, tuongee machache kuhusu zahanati hii. Je, unaweza kuzungumzia yale yote ambayo yamefanywa na mbunge kupitia harambee ya kuboresha hii zahanati? Karibu.
Asante sana MC, kama ulivyojitambulisha. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutupa sapoti yake katika zahanati yetu ya Boko. Sisi kama wanaboko, kwanza tulikuwa na shida ya au uhaba wa vyumba vya kutolea huduma kwa wananchi. Kwa hiyo kwa kuliona hilo, tulimshirikisha Mheshimiwa mbunge akatusaidia kufanya harambee, na katika changizo la hilo harambee kuna kiasi fulani cha pesa kilipatikana, ambazo hizo tayari tumeshaanzisha ujenzi wa vyumba vitatu vya kutolea huduma kwa wananchi. Vyumba hivyo ambavyo kutakuwa na chumba cha ultrasound, kutakuwa na ofisi mbili, kutakuwa na choo.
Kwa hiyo tunamshukuru sana mheshimiwa kwa juhudi zake ambazo amezitia katika zahanati yetu. Vile vile tunashukuru pia upatikanaji wa madawa, huduma, vyote vinaimarika. Tunazo dawa za kutosha na huduma zinaendelea kupatikana kituoni. Asante sana.
Naam, mganga mfawizi, na swali moja tu, unaweza kutupatia huduma, unaweza kumwambia mtazamaji wa Fahamu TV huduma gani zinapatikana katika hii zahanati ya Boko?
Asante sana ndugu MC. Katika zahanati yetu ya Boko tunazo huduma mbalimbali ambazo tunazitoa. Tuna huduma ya magonjwa ya nje, sawa, ambayo huduma hii inatolewa kwa wagonjwa yale ya kawaida ambayo matibabu yake yanapatikana katika ngazi ya zahanati. Tuna huduma za maabara, tuna huduma za baba, mama na mtoto, kliniki ya kawaida, kuna kliniki ya uzazi wa mpango, kuna huduma za uzazi, pia wamama wanajifungua kituoni. Tuna huduma za kupunguza makali ya WVU, sawa. Tuna huduma rafiki kwa vijana, tuna huduma baada ya mimba kuharibika mama tunampa huduma. Tuna huduma za ukatili wa kijinsia, mtoto anapopata madhara au kama ni mtu, pia tunacho kitengo hicho. Na tunamshukuru mheshimiwa mbunge kama alivyotuahidi kwa upande wa huduma za vipimo, jengo letu litakapokamilika tuna ahadi ya kuletewa ultrasound machine ambayo tutaboresha huduma zetu zaidi. Asante.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Fahamu TV. Na huyu ndio mganga mfawizi katika kituo hiki cha zahanati maeneo ya Boko. Na hii ni kata ya Bunju, wilaya ya Kinondoni. Tupo hapa tumesikia yote ambayo yanapatikana katika zahanati hii. Karibu sana, tuendelee na miradi mingine. Yes, ndugu mtazamaji wa Fahamu TV, leo hii tumepita mtaa kwa mtaa kujua yale yote ambayo yanafanywa na mbunge wa jimbo la Kawe, na leo tuko katika mtaa wa Boko na hii ni shule ya msingi ya Boko. Niko na mwalimu mkuu msaidizi, ajitambulishe alafu tuongee mawili machache.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Mwalimu Mwashi Amos Nyanda, ni mwalimu mkuu msaidizi shule ya msingi Mtambani. Karibuni.
Asante sana Mwalimu Mwashi. Kiukweli shule ya Boko ina mwalimu bwana. Huyu mwalimu mkuu msaidizi yuko vizuri. Mwalimu mkuu msaidizi, tuna mawili matatu tunataka tuongee na wewe. Fahamu TV, tunajua unafahamu, lakini Fahamu TV tumekuja kufahamisha jamii zaidi. Shule yako ina madarasa mangapi na watoto wangapi?
Shule yangu ina jumla ya madarasa 7 na vyumba vya madarasa 27, lakini watoto tulionao ni 2531.
Asante sana mwalimu kwa idadi kubwa ya watoto ambao mko nayo. Je, mnatumia mbinu gani kuwa manage watoto? Manake watoto ni wengi. Je, idadi ya walimu inakidhi idadi ya watoto ambao mnao?
Naweza nikasema inakidhi, japo tuna upungufu kidogo. Tuna jumla ya walimu 50, lakini pia shule hii ina kitengo maalum, kitengo cha viziwi, na tuna kitengo cha watoto wenye mahitaji maalum. Kwa jumla ya walimu wa kitengo maalum, viziwi pamoja na wale wengine tunao 6. Kwa hiyo wanaobaki wengine 44 wanafundisha watoto wanaobaki. Kwa hiyo tunamudu.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Fahamu TV. Huyu ni mwalimu bingwa mahiri kabisa, ni mwalimu msaidizi wa shule ya Mtambani. Na swali langu lingine ni kuhusu mazingira ya shule yetu. Nilivyoingia nimeona mazingira ya shule ni mazuri, yanavutia, kuna uzio, yani yanapendeza kiufupi, yanamtamanisha mtoto kuja shule. Unaweza ukatupa siri ya mafanikio ya haya mazingira ya shule?
Mazingira ya shule kwa ujumla kwa kweli yanavutia kwa mwonekano kulingana na umahiri wa mwalimu mkuu wetu anayetuongoza. Lakini kwa suala zima la uzio tunamshukuru Mheshimiwa Rais Akishirikiana na mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Kawe na mheshimiwa diwani wetu. Kwa kweli kazi kubwa wanaifanya, na pesa tunapata kutoka serikalini na wao wakichangia kwa sehemu yao. Pesa tuliyopata kutoka serikalini kwa ajili ya uzio ni kama milioni 30. Kwa hiyo ndio maana unaona mazingira yanapendeza, uzio upo na ndio maana ukavutiwa.
Ndugu mtazamaji, shule yetu inapendeza, lakini pia ningependa kufahamu kuhusu mbunge wa jimbo la Kawe Mheshimiwa Josephat Gwajima, ni yapi ambayo ameweza kuyafanya au ni kipi alichoweza kuchangia akiwa kama mbunge ili kufanikisha shule hii na kuendelea kufanya kazi? Kama ambavyo umesema kuna shule ambayo ni ya watoto wenye mahitaji maalum. Yes, mbunge ameshiriki vipi katika kuchangia katika ujenzi wa shule au vitu mbalimbali vya watoto vya kujifunzia?
Asante ndugu mtangazaji, kwa kweli tunashukuru kwa ajili ya mbunge wetu Josephat Gwajima kwa yale anayofanya kupitia shule yetu. Mara nyingi amekuwa akija kuangalia watoto wetu na kutoa misaada mbalimbali, lakini pia tunamshukuru mbunge wetu kwa kuanzisha jengo kule Basihaya. Umbali kutoka Basihaya mpaka hapa Mtambani ilikuwa ni mbali, kwa hiyo alianzisha shule kule akafikia sehemu ya Linta, na baada ya hapo serikali imeendeleza mpaka kuwezeka, ina maana imekamilisha. Kilichobaki sasa ni ujenzi wa vyoo ambao tumeingiziwa tayari kwenye akaunti kama milioni 32.5 ambazo sasa zitafanya kazi ya kujenga matundu ya vyoo 13. Kwa kweli tunamshukuru mbunge wetu, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunamshukuru pia diwani wetu. Kwa kweli wanapambana kwa ajili yetu.
Yes, asante sana mwalimu. Nakupa nafasi ya dakika chache kabisa uweze kutuma salamu zako kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa awamu wa sita, jemedali mama mwenye nchi yake, na mbunge wetu wa jimbo la Kawe.
Salamu ninazopenda kuzituma kwanza kwa Mheshimiwa Rais ni kwa yale pia amefanya kwa ajili ya shule yetu. Tunao mradi wa Boost, ametujengea madarasa, vyumba vya madarasa 5 na vyoo 10 na vyoo vitatu, yani matundu matatu ambayo tuliingizwa kwenye akaunti kama milioni 110. Kwa hivyo vyote vimeendelea kuifanya shule yetu ipendeze na iwe ya mfano na iwe yenye kuvutia kama ulivyosema. Kwa hiyo mimi ninachotuma salamu kwa Mheshimiwa Rais, tunamwombea kila laheri kwenye kazi zake, aendelee kufanya hivyo kama anavyofanya, apambane kwa ajili ya taifa, apambane kwa ajili ya wananchi, watoto kama hivi shule anavyotujengea madarasa na vitu mbalimbali, aendelee kufanya kwa ajili ya watoto wetu au kwa ajili ya taifa letu, na ninamtakia kila laheri katika kupambana kwake hata kwa ajili ya mwaka ujao wa uchaguzi. Ninamwombea kila laheri, akiwemo na mbunge wetu wa Kawe na diwani wetu pia. Siwezi kuacha kuwatumia salamu za heri kwenye kazi wanazofanya kwa ajili ya serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante.
Yes, asante sana ndugu mtazamaji wa Fahamu TV, tumekufahamisha kuhusu shule yetu hii ya msingi na yale yote ambayo yamefanywa na awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akisimamia mbunge wa jimbo la Kawe Dr. Josephat Gwajima. Hakika ni jiwe la mbinguni kama ambavyo wananchi wanavyomuita. Hivi sasa tuendelee katika miradi mingine na kazi iendelee. Ndugu mtazamaji, katika kipindi chako cha Ujue Mtaa Wako, na hivi tumefika katika shule ya sekondari ya Boko Mtambani. Hii ni shule ambayo ina miradi mingi sana ambayo imeendelea na kufanya katika shule hii. Niko na mwalimu mkuu wa shule, atajitambulisha. Karibu mwalimu.
Ninaitwa Mwalimu Happiness Samuel Mairo, ni mkuu wa shule Boko Mtambani Sekondari. Shule yetu ilianza rasmi mwaka 2020, ikiwa kabla ya hapo inamilikiwa, eneo hili linamilikiwa na taasisi binafsi, ambapo kupitia diwani wetu na mbunge wetu waliona kwamba kata hii ya Bunju ina tatizo, watoto wanatoka wanakwenda mbali, Wanakwenda Mbopo na Njechele na Mabwe, lakini wakaona kuna haja ya eneo hili la Bunju kuwa na shule nyingine ambayo ndo ikaanzishwa hii Boko Mtambani Sekondari mwaka 2020. Tulianza na wanafunzi 162 ambao tulienda kuwachukua Mbopo, Njechele na Mabwe. Tukiwa hatuna madarasa kabisa, tumerithi madarasa ya shule ya awali iliyokuwa inaitwa One Stop Secondary School. Lakini kwa vile madarasa yale yalikuwa duni na dhaifu, serikali yetu ilianza kujenga madarasa 8 ambayo gharama yake ilikuwa ni milioni 164. Baada ya kujengewa madarasa 8 na serikali yetu kwa gharama ya milioni 164, baadaye walitujengea jengo hili la utawala. Mbunge wetu, diwani wetu, rais wetu alituletea milioni 84, wakatujengea jengo zuri la utawala kama mnalivyoliona wakati mnaingia. Then tukajengewa maabara 3 za kisasa. Tuna maabara ya physics, maabara ya chemistry na maabara ya biology iliyokamilika kabisa, ambapo wakati unaingia utaiona upande wa kulia kwako. Baadaye kwa vile tuna wanafunzi wengi, wanafunzi 1386, tulijengewa madarasa ya ghorofa 3, madarasa 26 yenye gharama ya shilingi milioni 476 ambayo yamekamilika na sasa tunayatumia. Kwa hiyo tunaposema kazi inaendelea tunamaanisha, kwa sababu kazi iliyofanyika ni kubwa na tuna wanafunzi 1386 na kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha 4. Hatuna mwanafunzi anayekaa chini, hatuna mwanafunzi anayekaa kwenye darasa bovu. Yale mabovu yote, diwani wetu, tuna mbunge wetu safi mchapakazi, tuna mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan safi sana, ametuletea kila mwaka tumepokea madawati. Hata mwaka huu tulipangiwa watoto tukasema tunahitaji madawati na viti 200, tukaletewa madawati 200. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kuwashukuru. Wamefanya nafasi yao vizuri. Wanachotudai ni matokeo, na sisi kwa niaba ya wanafunzi na walimu wa Boko Mtambani tunajitahidi kurudisha fadhila kwa kutoa matokeo. Niwashukuru sana na karibuni Boko Mtambani Sekondari.
Yes, asante sana. Na huyu ni mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Boko Mtambani. Hakika amezungumza yale yote mema ambayo yamefanywa na viongozi wake ndani ya usimamizi wa awamu ya 6 tukiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hivi hii ni Fahamu TV, tunaendelea kukufahamisha zaidi yaliyopo katika mtaa wa Boko. Mtaa wa Boko bwana, sio wa kimchezo mchezo. Shule ya sekondari yenye ghorofa unaipata katika mtaa wa Boko. Karibu tukufahamishe.
Mpendwa mtazamaji wa Fahamu TV, kama ulivyojionea mambo yote yaliyopita yaliyofanywa na mbunge wetu Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima, mbunge wa jimbo la Kawe. Bado tupo katika mtaa huu wa Boko. Leo hii nipo nimetembelea katika zahanati ya Boko ambayo imejengwa kwa msaada wa Mheshimiwa mbunge Josephat Gwajima. Ningependa kuweza kuwaona watu ambao wako hapa katika eneo hili ili kuweza kuongea nao na kujua machache kuhusu zahanati hii na kuhusu mambo yaliyoweza kutokea kwenye hili eneo la mtaa wa Boko. Karibu Fahamu TV, tunajua unafahamu ila wacha tukufahamishe zaidi. Twende. Samanini ndugu, tafadhali utakutambulisha kwa majina.
Mimi kwa majina naitwa Mwindi Mweusi.
Asante sana.
Mama Troublemaker.
Okay, asante. Mimi ni host wenu kutoka Fahamu TV, unaweza ukaniita Mom G99. Lengo na madhumuni ya kuja hapa kuwaulizeni, naomba nifahamu upokeo wenu wa zahanati hii mlioweza kujengewa kwa msaada wa Mheshimiwa Josephat Gwajima ambaye ni kiongozi wa jimbo hili la Kawe. Jambo hili nyinyi mmelichukuliaje kwenu nyinyi, hususan akina mama wajawazito? Nataka nijue mmelipokeaje kwenu nyinyi.
Asante, kwetu sisi tumelipokea vizuri. Kama hivi mwanzo tulikuwa tunahangaika, tunaenda mbali na hali zetu, kama hivi wamama unavyoona, tulikuwa tunaenda mbali sana kufuata zahanati. Sasa hivi tunamshukuru Mheshimiwa Josephat Gwajima kwa kutuwekea zahanati karibu, ni hapa chama. Kwa hiyo sasa hivi tunamshukuru kwa kweli, hatupati changamoto.
Okay, sawa, nashukuru. Kwa upande wako dada, unaweza kusema unazungumziaje jambo hili?
Yaani kiukweli, yani da, Mheshimiwa mbunge, Mungu ambariki sana. Yaani ambariki, ambariki, ambariki na azidi kabisa kumbariki.
Ndio.
Katusaidia sana, yani sana. Yaani tulikuwa tunaenda mbali, Mwananyamala, sijui wapi. Yaani ni mbali, tulikuwa tunatembea umbali mrefu kwa kweli. Kama unavyoona tuna hali kama hivi kwa sisi wanawake. Kiukweli tulikuwa tunapata tabu. Lakini tunamshukuru sana. Mungu ambariki kiupande wangu, yani Mungu ambariki na amuongezee zaidi. Azidi kupata.
Sawa, kama ulivyokwisha kusikia, hawa ni wananchi kutoka Boko wakifurahia pongezi zao nyingi kwa mbunge wao Josephat Gwajima. Hivyo basi, mwisho wa jambo hili ndio mwanzo wa kipindi chetu kijacho. Tungeweza kusema Fahamu TV, elimisha jamii. Tunajua unafahamu, ila tunapenda tukufahamishe zaidi. Asanteni na kwa elini, tuonane kipindi kijacho.